Sio vitanda vya futi mbili mbili, kila kitanda mahurul aini 70,000. Umeingia chumba kimoja, unatoka saa ngapi? Unatoka lini? Kitanda kimoja 70,000 na viko vitanda 70,000. Mnaelewa vizuri eh? Kila mmoja anastahili kueleza kukuraghibisha, hebu fanya, fata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nje na mwongozo, chochote utakachoweza kukifanya hakina thamani. Ndugu zangu Waislamu, yako mambo mengi yanayothibitisha kupata hasara kwa kuacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio tu kwa haya tuliyoyazoea. Nadharia ya kawaida, mtu akiambiwa kaacha mwongozo anafikiri haraka haraka hajaswali, anafikiri hajafunga, hajatoa sadaka au hajatoa zaka, hajafunga Ramadhani au hajaenda hija, katika zile ibadati ambazo tulizozizoea. Lakini yako mambo mengi ndugu zangu, unapoacha uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatakuwa magumu na matatizo makubwa sana. Lakini wewe huwezi kuwa chanzo cha kuleta suluhu ya maisha yako wewe mwenyewe, lakini huwezi kuwa chanzo cha kuleta suluhu ya maisha ya wengine. Muda wa kuwa utatuzi wa kila jambo lako hauendani na uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuletea. Hili jambo la msingi sana ambalo nilitaka tulifahamu. Kabla sijaendea hatua hii, naomba baki na picha hiyo kwanza. Tunasema mwongozo ni namba moja. Hii ndiyo neema kubwa anayoweza kuipata mwanadamu, na neema nyingine zote zilizobaki ni sifuri kama hazikuambatana na mwongozo. Lakini kila sifuri hupata thamani pale inaposogezwa karibu na mwongozo. Kila sifuri hupata thamani pale inaposogezwa karibu na namba moja. Sifuri ya kwanza ukiisogeza karibu na namba moja inakuwa namba ngapi? Namba 10. Sifuri ya pili ukisogeza karibu na namba 10 inakuwa namba ngapi? Namba 100. Sifuri ya tatu ukiongeza karibu na 100 inakuwa ngapi? 1000. Sifuri ya nne ukiongeza kwenye 1000 inakuwa ngapi? 10,000. Mambo anayofanya ni sifuri, kwa sababu mambo kadhaa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innama auladukum azwajukum wa amwalukum fitna, mali zenu watoto wenu ni mitihani tu. Kama ni mke, kama ni mtoto ambaye sio zao la mwongozo, si anayezingatia mwongozo, huyu ni mtihani. Ni sawa kutokuwa naye au ni afadhali kutokuwa na mtoto wa namna hiyo, ni afadhali kutokuwa na mke wa namna hiyo, ni afadhali kutokuwa na mali hiyo. Maana yake ni mali ambayo kwako imegeuka mtihani kwa sababu imekosa uongofu. Ni mke ambaye kwako amekuwa mtihani kwa sababu amekosa uongofu. Hamjasikia watu wanauawa na wake zao kwa sababu tu ya kutaka walichonacho. Kama mke ni jambo zuri, nafikiri huyu mtu alikuwa anaomba aondolewe huyu mke abaki peke yake. Ikiwa kanusurika kifo kutoka kwa mkewe, kamtilia sumu, kampiga kisu, kataka kumnyonga, bahati bahati akapona, unafikiri mwanaume huyu anaendelea na mke huyu? Sio mke huyu tu, hata ukimwambia oa mwingine anaweza kuambia wanawake nimeshawaogopa bwana, afadhali nikae peke yangu. Hamjawaona watoto wanawaua wazee wao? Vyombo vya habari juzi tumesikia kwa kuna mama na watoto wamekula njama, wamemuua baba yao, wamemuua baba yao kabisa, mama na watoto wake, kwa sababu tu ya kupata mali walionayo. Kwa hivyo watoto hawa na mke huyu kwa mtu huyu ulikuwa ni mtihani, wala sio neema. Na ukiwa na mali nyingi sana ambayo haikufanyi uongoke, haikufanyi uelekea na kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inaitwa nakama, sio neema. Huo ni mtihani kwako. Kwa hivyo neema yoyote nje ya mwongozo hiyo ni sifuri, itakuwa na thamani pale tu nafasi ya mwongozo itakapokuwa imekaa sawasawa na uongofu umekaa sawasawa. Kila neema isiyokuwa na maana itapata maana kubwa muda wa kuwa uongofu umetangulia na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaelekeza kila unalotaka kukifanya.
Sikiliza maneno haya. Qiwamu dunya li arba'i, ustawi wa dunia hii unakwenda kwa mambo manne. Ilmu ulama, elimu ya wanachuoni ina msaada mkubwa sana wa ustawi wa dunia unaoona leo. Panazuka korona, wako wanaofanya jitihada na tafiti ya kutafuta chanjo ya korona. Ulimwengu unarudi katika ustawi kwa sababu chanjo imepatikana. Lakini kama sio mwongozo, wako watu wanaingia maabara, wanatengeneza korona, inaua maelfu ya watu, wakiwemo watoto na wazazi waliowazaa. Kiwamu dunia li arba'i, dunia itakaa sawa na inaweza kusimama kwa kuzingatia ilmu ulama, elimu ya wanachuoni. Adlul umara, uadilifu wa viongozi, uadilifu wa viongozi wanaoongozwa wanaweza kupata tija kubwa katika maisha. Kama viongozi hawawezi kuwa waadilifu, kwa bahati mbaya sana tukitaja dhana ya uadilifu huwa wanatazamwa maimamu, wanatazama mashehe, wanatazama walimu wa madrasa, lakini wengine wote hawatazamwi katika ngazi hiyo. Muda wewe kuwa ni kiongozi, mahali popote utakapofanya uadilifu utatoa tija katika jambo hilo. Nikupeni mfano huu hai. Sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi, lakini hivi tunavyozungumza tumo katika zogo kubwa sana, tumo katika mtafaruku mkubwa sana. Hata kiongozi wangu wakati naingia hapa alikuwa ananiwahi, bwana, ndio unakuja kutufanyia mambo yale? Hapana. Lakini katika mkutano mmoja wa kisiasa uliofanyika Bukoba, Kagera, alisimama mchungaji mmoja katika mkutano wa hadhara wa siasa, akampigia debe mmoja wa wagombea. Nafikiri kama wiki mbili zilizopita. Niulize swali tu la kiuchokozi, Sheikh Amini, ulikuwa umeshazaliwa? Wiki mbili zilizopita ulikuwa ushazaliwa? Na ulikuwa ushakuwa mtu mzima? Maana yake sote tulioko hapa tulikuwepo, tulisikia na tuliona jambo hilo. Lakini si tume, si serikali, si yoyote, hakuna mtu yoyote aliyosema. Naeleweka vizuri eh? Pakapita wiki moja, pakafanyika mkutano hapa Dar es Salaam, akatokea kiongozi mmoja akasimama kwenye jukwaa akapiga debe sana kumpigia mmoja wagombea. Si tume, si serikali, hakuna waliosema. Ukafanyika mkutano wa pili Dodoma, viongozi wa dini wakasimama kwenye vilili wakapongeza sana na kupigia debe sana mmoja wa wagombea. Si tume, si serikali, hakuna waliosema. Wiki moja, sijui zimeshafika wiki moja, alisimama kiongozi wa dini mmoja Dodoma, akasimama kwenye kilili cha jukwaa akampongeza na kumpigia debe mmoja wa wagombea. Ilikuja kelele nchi nzima, na viongozi walitakiwa kufanya vikao kila mahali kupinga na kulani kitu hicho. Naeleweka vizuri eh? Katika hali ya kawaida ili linapoteza thamani ya unachokikataa. Leo ni siku ya pili, nilikuwa nasoma gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani katika article ya maandishi makubwa, serikali ya waonya viongozi wa dini. Nikasema kuna nini? Nikasoma mle ndani kwa kina kabisa. Mheshimiwa Simbachawene amekemea vikali hatua ya viongozi wa dini bila ya kujali wewe ni nani, Kusimama kwenye jukwaa kumpigia debe mmoja wa wagombea na wewe ni kiongozi wa watu wote, hilo ni kosa na mambo yasiyofaa kabisa. Akawataja kwa majina watu wawili, akamtaja Alhadi Musa, akamtaja Ponda Issa Ponda, akamtaja hao wawili, aliwataja kwa majina. Soma gazeti la Mwananchi la juzi. Nachotaka hivi, qiwamu dunia li arba'i, dunia hii inakaa vizuri kwa mambo manne. Ilmu ulama, elimu ya wanachuoni, watusaidie kutupa ufumbuzi ya matatizo tunayotaka. Mbona Dar es Salaam jamu imekuwa kubwa sana? Mainjinia wanasemaje? Flyover ndio itafaa. Flyover, mwendo kasi. Ilmu ulama, wanachuoni watusaidie kutafuta ufumbuzi wa hali tulionayo. Mbona mafuriko yanakuwa mengi na mvua lazima ije tu? Wanachuoni mnasemaje kwenye hali hii? Watupe ufumbuzi kutokana na hali hii. Dunia itakaa vizuri biilmi ulama, kwa elimu ya wanachuoni, lakini biadlul umara, itakaa vizuri kwa uadilifu wa viongozi. Serikali ingemkemea wa kwanza aliyesema haya yanayofuata huko nyuma yasingetokea. Lakini pia inapoteza thamani ya kinachokemewa sasa, muda wa kuwa waliofanya jambo kama hilo hilo hawakemewi. Waarabu wanasema idha wada'ta nafsaka makana tuhma fala talumu man asaa dhanna alayka, ukijiweka mwenyewe mahali panapoleta shaka usimlaumu atakaye kudhania vibaya. Huyu anafanya jambo hilo hilo umemwacha, huyu unamkemea, huyu nani, huyu nani? Kama ni baya, hili jambo lote ni baya. Simbachawene amesema maneno mazuri sana, tatizo lake tu kayachelewesha kuyasema maneno hayo, alipaswa kuyasema mwanzoni. Lakini hata kama kwa kuchelewa, inawezekana kama mwanadamu alipitiwa, hakuwa na nafasi, hakuona haraka, ilipofikia anasema, basi angelisema kwa ukali na akayasema toka mwanzo, na pengine akasema mambo haya nilipaswa kuyasema kutoka mwanzo, lakini pamoja na kuyasema sasa, hili jambo halifai, linaweza kuwagawa wananchi. Na nielewa vizuri hapo. Adlul umara, uadilifu wa viongozi. Sasa haya yamlengi imamu hapa msikitini, kila anayekuwa kiongozi na wanaongoza kundi kubwa zaidi wana nafasi zaidi ya kuzingatia maelezo hayo kuliko wanaongoza kundi dogo la msikiti kama huu. Hili ni kundi dogo sana katika dhana ya Watanzania, lakini anayeweza kuwasemea Watanzania wote alikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini pia asakhawatul aghniya, ukarimu wa wenye uwezo, ukarimu wa matajiri. Lazima wajue wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali walizonazo zimo haki. Wasifikiri wao ni wajuzi mno kuliko watu wengine, ndio maana wanapata sana, na wala wasiwadhani watu wengine wajinga mno, ndio maana hawapati. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala kakadiria tu mali hii ipite kwako wewe, wape wengine, lakini mwenyewe ujikumbushe, wa fi amwalihim haqqun ma'lum. Lugha nyingine ya Qur'ani inasema juu ya dhana ya kupata na kutopata, kupata kingi na kidogo. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ama mwanadamu anapopewa majaribio na Mwenyezi Mungu akakirimiwa na kuneemeshwa, unakirimiwa na kuneemeshwa mpaka unakuwa nini? Mpaka unakuwa tajiri, mpaka unakuwa wewe ndio unaotajwa. Tabia ya kibinadamu, fayaqulu rabbi akramani, Mwenyezi Mungu amenitukuza. Lakini lugha ya Qur'ani sio kwamba wewe unatukuzwa sana, sio kwamba wewe unapendwa sana, si kwamba wewe una akili sana. Umepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ulionyimwa sio kwamba mjinga una akili, sio kwamba umechelewa kuja Dar es Salaam, sio kwamba wewe mtu akuja hapa. Tuna mtindo huu, yule mtu akuja atajua nini bwana? Dar es Salaam inataka hesabu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana.
Ama anapojaribiwa na Mwenyezi Mungu, ni majaribio tu. Umepungukiwa, umepata kidogo, huna kabisa, mtu wa mizinga, jipange tu. Sio kwamba wewe umecharara, sio kwamba ukuzaliwa Dar es Salaam, hapana. Huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia mwongozo. Kila mmoja atumikie mtihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa staili yake. Sakhawatul aghniya, dunia hii itakwenda sawa sawa kama matajiri watakuwa masakhii. Hii sakhaa hii Kiswahili chake manake huwezi kuita ukarimu, huwezi kuita wema, inahitaji neno pana la kimaelezo. Najua tatizo la Kiswahili tunalolitumia kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume ni lugha maskini sana. Kiswahili tunasema njaa inauma, sindano inauma, mbwa anauma, msiba unauma, huku kuuma kila kitu kinauma tu. Ni umasikini wa matamshi ya Kiswahili kufidisha maana inayokusudiwa. Sakhawatul aghniya, matajiri kuwa masakhii, kuwa wakarimu, kuwa wema, wanaotambua, wanaofanya wajibu wao kwa namna inavyotaka, wasiojifakharisha, wasiowadharau watu, na wao waamini kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniteua mimi, mali ya wengine ipite kwangu. Kwa hivyo una wajibu wa kuifikisha kwa wahusika kwa haraka, tena kwa nidhamu na adabu. Wa du'aul fuqara, lakini pia dua za mafakiri. Msigeuke kuwa walalamikaji tu, msigeuke kuwa wezi tu, msigeuke kuwa wambea na wasemaji na kunungunikia. Hapana, mnatakiwa mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwaombee matajiri, muwaombee viongozi, muwaombee wenye elimu, kwa sababu wale walio na dhiki na kudhulumiwa wanayo sauti nyepesi na nzuri kufika kwa Mwenyezi Mungu kuliko wengine. Naelewa kwa vizuri eh? Ni sawa vile tunalo tatizo linalojitokeza katika mizunguko yetu hii. Ikitokea shekhe amekaribishwa kwa kiongozi, akakutwa anamuombea kiongozi, pengine rais wa nchi anamuombea dua. Unaona, weka kuombea matakuti. Ndio, lazima umuombee, tena muombee dua njema. Manake akiwa mbaya yule ndio kiongozi mwenyewe huyo. Akiwa mbaya unayesulubika wewe. Naeleweka vizuri eh? Akiwa mzuri au ana nafuu, nafuu hiyo unapata wewe. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo ni mwiko kiongozi kumwombea dua mbaya, hata kama si Muislamu. Kosa kubwa kumwombea dua mbaya, manake ndio kiongozi mwenyewe. Haya, hebu sikiliza maneno haya ya kisiasa. Mimi bwana, mambo yangu inategemea tu nimeamkaje siku hiyo. Na wewe ndio ushamwombea dua mbaya, kaamka kakukasirikia wewe, si imekula kwako wewe? Muombee dua nzuri, amke vizuri kila siku. Naeleweka vizuri hapo eh? Muombee dua njema. Naeleweka vizuri? Yuko mzee mmoja shekhe alikuwa akitegemewa sana, wapo wanapopata shida humfuata. Wanasema wewe ukiibiwa kitu mwambie yule shekhe, kitu chako kitarudi tu. Kitu chako kitarudi tu. Yuko siku moja walikuja watu wakaibiwa, mavunjua nyumba, akamwambia basi katangazeni kwanza. Wakatangaza. Kimya siku ya kwanza, siku ya pili akamwambia basi kaleteni turubai hapo nyumbani kwenu, fungeni turubai pale nje. Ikafungwa turubai. Huku kwetu turubai huwa nje mambo mawili. Lugha ya jumla ni shughuli. Kwa hivyo inaweza kuwa harusi, inaweza kuwa msiba, inaweza kuwa maulidi na nini. Nyie fungeni turubai. Sasa waoni dufu wala nini. Aseme tufungeni turubai tu. Na tutamaliza 40 tatu yake tutamaliza baada ya siku tatu tatu tutakuwa tumemaliza. Hazijafika siku tatu vitu vimerudi. Sasa shehe atakuondoa bwana. Siku moja akaibiwa yeye. Watu wakasema safari hii kaibiwa mwenyewe, sijui itakuwaje. Kama sisi huwa tukimwambia watu wanarudisha vitu. Sasa kaibiwa mwenyewe. Akaja msikitini anaomba, Mwenyezi Mungu nakuomba walioniibia wafurahishe kiyama kama walivyofurahi leo. Naamini kwa kuniibia mimi wamefurahi sana.
Wanajua mimi huwa siibiwi, lakini wamethubutu kuniibia na kuomba Mwenyezi Mungu na kiyama kawafurahishe tena kama walivyofurahi leo kuniibia mimi. Watu wakatoka vikundi nje. Ah, sasa ndio dua gani hiyo Sheikh? Ndio dua gani? Waliokuwa na ubabu wakamfuata sasa Sheikh, hii ndio dua gani? Akamwambia leo nimeomba dua kubwa sana kuliko zile ninazowaombea nyinyi. Kuliko zile ninazowaombea. Sasa hivi ukiwa mwizi kiyama unaweza ukafurahi? Ukiwa mlevi kiyama utafurahi? Mungu mfurahishe huyu mpaka kiyama. Ni sawa na kuambia Mungu mbadilishe mtu huyu ili afurahi kiyama, lazima tabia hii aache. Haikupita miezi miwili yule aloiba akawa mfagiaji wa msikiti. Naelewa vizuri? Kaombewa na shekhe, Mwenyezi Mungu huyu kafurahi. Lakini jambo nalolifanya itakuwa ni adhabu na kilio kikubwa kwake siku ya Kiyama. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma zako na fadhila zako mfurahishe siku ya Kiyama kama alivyofurahi leo. Ili ufurahi siku ya Kiyama lazima uende ukiwa mkononi na mambo mema. Maana yake mbadilishe Mwenyezi Mungu mtu huyu awe mtu mzuri leo, tusiendelee kusumbuka kwa wizi wake, na yeye siku ya Kiyama atafurahi kwa kuishi vema na watu wengine. Ni makosa Muislamu kumwombea dua mbaya asiyekuwa Muislamu. Ni makosa kwa Muislamu kumwombea dua mbaya Muislamu mwenzake, kwa sababu wattaqu fitna, obokeni mtihani, la yusibanna alladhina dhalamu minkum khasa. Matatizo ya fitna hiyo haitawahusu wale wanaokosea peke yao, hapana. Kama kuna mtu mbaya ukimwombea dua baya, usitegemee ataendelea kuharibika yeye, hapana. Yeye ataharibika kwa kukufanyia wewe jambo baya, kwa kumfanyia jirani yako jambo baya, kwa kumfanyia mzazi wako jambo baya, kwa kumfanyia mtoto wako jambo baya. Ili kuwaepusha wote hawa, muombee dua njema mtu huyu. Uislamu hatuna nafasi ya kuomba dua baya, ila sisi humkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa mwongozo na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika njia hiyo tutapata ufumbuzi wa mambo mengi katika dunia yetu bila ya kuathiriwa wala bila ya kulaumiwa na bila ya kupata mazito, kwa sababu dunia ina vitu vingi vibaya leo, lakini dunia inatazama Uislamu na Waislamu kama ndiyo vitu vibaya namba moja leo hii. Hatuna haja ya kujitetea kwa kuwaambia sisi ni watu wazuri, bali tunatakiwa kuwaonyesha kwamba sisi ni watu wazuri. Lisanul hali afsahu, kueleza jambo kwa kitendo ni fasaha zaidi kuelewesha watu min lisani almaqal, kuliko kusema kwa maneno. Tuwaonyeshe kwa vitendo sisi sio watu wabaya. Wao watalazimika kusema hawa si watu wabaya. Naelewa vizuri? Muongozo na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuutafsiri katika maisha yetu ya kila siku, uonekane katika maisha yetu ya kila siku. Ni lugha nzuri ya kuwaambia sisi ni watu wazuri. Yaeleweka vizuri? Ni lugha nzuri ya kuambia sisi ni watu wazuri kama tutaishi kulingana na uongofu alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutaishi kulingana na mwongozo alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutaepuka kugawanyika makundi. Haya yanayotokea leo kwa bahati mbaya sana, kama nilivyosema, msemaji wa kwanza wa Kagera alikuwa Mkristo. Sijasikia kanisa lolote likijibu wala likimshambulia kwa alichokifanya. Wasemaji waliofuata hapa ni Waislamu. Tunavyoshambuliana Waislamu juu ya hili, tena kwa maagizo, mashehe wa wilaya, mashehe wa mkoa, wote toeni tamko kwenye hilo. Hatuna mwongozo, hatuna maelekezo, hatujui dini inasema nini kisiasa. Sasa badala ya wewe kuamini, unamvunja, unampromote, kwa sababu mtu mmoja watu 1000 wanashindana naye kupiga kelele, alafu sauti yake iko juu zaidi kuliko watu 1000. Na nielewa vizuri, ndio maana yake. Simbachawene nimpongeze sana, kasema vizuri, na ndiyo kiongozi anavyotakiwa kuwa, awe mwadilifu.
Jambo baya aliseme, kama alivyofuatwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoiba mtu mtukufu, akiombwa Mtume Muhammad, fanya maarifa, huyu kweli kaiba, lakini fanya maarifa, tumfanyie mpango asipewe adhabu anazopewa wizi. Madha qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, law saraqat Fatima binti Rasulillah laqata'tu yadaha, hata kama angeliiba Fatuma mtoto wa Mtume ningemkata mkono. Nakuja kuniambia nifanye mpango wa mtu anayefanya jambo baya, namna gani tutaliweka vizuri? Adlul umara, uadilifu wa viongozi. Linapotokea jambo likemewe kwa wakati ule ule, ili kuzuia jambo hili lisitokee kwa mtu mwingine. Lakini anapofanya makosa ambaye ni rafiki yako, ukanyamazia kimya kwa sababu ya urafiki wenu au kwa sababu kwa kupongeza wewe, umehalalisha mwingine naye amsifu anayemtaka, na usikemee jambo lile, maana yake umeruhusu jambo hili moja lifanyike. Kiongozi mwadilifu hutitizama jambo baya kama jambo baya kwa wakati wowote na kwa mtu yoyote. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo kama tungeweza kulizingatia lisingetufikisha hali hii tunayokwenda nayo leo. Sisi tuna mwongozo. Hizi hali zisiwagawe Waislamu, ziwarudishe katika mwongozo, ziwarudishe katika kitabu. Sisi wote tuliopo kule, ibn Adam khata, wanadamu wote wakosaji, bila ya kujali wewe una elimu kiasi gani, una cheo cha kiasi gani, muda wa kuwa ni mwanadamu khata, una makosa. Wa khairul khata'in at-tawwab, na mbora anayekosea ni kukiri kuwa kakosea, arudi nyuma arekebishe kosa alilolifanya. Na yako makosa inawezekana si makosa ya ufedhuli ulionao, ni makosa ya uelewa mdogo uliopata wakati huo. Na inawezekana si uelewa mdogo, ndivyo uelewa ulivyo. Washairi wanasema hivi, qad tunkiru al-ainu daw ash-shams min ar-ramad, hutokea jicho likakataa hakuna mwanga wa jua, kumbe upofu wa utu uzima umeanza. Kwa hivyo ukiwa unaeleza habari ya mwanga kwa kutumia jicho lako, ukisema leo hamna mwanga, unasema kweli kulingana na jicho lako, lakini si kweli kulingana na hali halisi. Naeleweka vizuri? Kama tunkiru alfamu dhawqa alma min as-saqam, kama ulimi unavyoweza kukataa utamu wa maji, kumbe malaria tu. Hatuwezi kupima utamu wa maji kwa ulimi wako wewe. Haya maji machungu, sawa, machungu kwako. Naeleweka vizuri eh? Yanaweza yasiwe machungu kwa mwingine. Wewe kuna malaria yanakulengalenga wewe, kwa hivyo maji kwako ni machungu. Lakini kipimo cha kutambua ladha ulicho nacho, huna kipimo kingine zaidi ya ulimi wako. Lakini ulimi wako sio tegemeo la ulimwengu kupata kutambua ladha kwa sababu ya ulimi wako wewe. Inawezekana ulimi wako una tatizo siku hiyo, unakupa taarifa zisizo sahihi. Watu wa physics wanasema ukichukua glasi ya maji ukaijaza maji, ukiitia kalamu pale ndani, ukiangalia kwa macho utaona kalamu ndani imepinda. Ni kweli kalamu imepinda? Taarifa unazoletewa na macho yako sio sahihi. Naeleweka vizuri? Wewe unacho kingine cha kukutambulisha taarifa za kuona vitu zaidi ya macho yako? Hapana. Nini kingine utakitegemea? Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina shaka, yaliyomo humo ndani ndiyo mwongozo kama unataka uongofu ya kuyahukumu mambo namna gani yalivyo, elekea kwenye uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale machache yenye kuelekeza, yasiyo mengi yanayoweza kupotoa maana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.